Kwa majina naitwa Remmy Pascal Mkapa, katibu wa mbunge wa Tarime Vijijini, Mheshimiwa Mwita Ngubaro Waitara. Jambo la kwanza niwashukuru sana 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 Mheshimiwa madiwani kwa ushikamano wenu mlionao na ushirikiano huu mlionao wa nia ya dhati kwa ajili ya kuwasaidia wanatarime vijijini. Nina imani kubwa sana na ninyi mko halmashauri kwa ajili ya maslahi ya wananchi, hamko kwa ajili ya maslahi yenu. Kwa hilo jambo kweli pigieni makofi sana. Lakini waombe sana waheshimiwa watumishi wetu wa halmashauri, uzuri na ubora wa bajeti hii kupita kwa madiwani unatokana na ninyi. Kuna baadhi ya taasisi au wakuu wa idara, mkienda vibaya, ameenda vibaya diwani, ameenda vibaya mbunge, ameenda vibaya rais. Lakini mkienda vizuri, mmeenda vizuri, ameenda vizuri rais, ameenda vizuri mbunge, ameenda vizuri diwani, mpaka mwenyekiti wa serikali. Kwa nini? Tumepitisha bajeti hapa ya milioni hizo 44 na hamsini kwa kishindo kabisa, bilioni 44. Lakini kuna taasisi mfano labda tuseme, tunaogopa kuzitolea mfano, tutasema hapa ndo tumeshaanza kuwananga. Hapana. Tuna majengo mengi, kila kata imepeleka mradi, imepelekewa mradi, lakini ule mradi kutoka chini mpaka juu, labda bahati mbaya mhandisi wetu hajafika kwa ajili ya kutekeleza, ili kuidhinisha haraka na malipo yatoke, ili hatua nyingine iendelee. Hiyo utakuwa umemkwamisha rais, umemkwamisha mbunge, umemkwamisha diwani. Vivyo hivyo ofisi ya manunuzi, tukienda vizuri kwa kuwapitishia bajeti yao ya manunuzi ya vitu ambavyo wameviahidi, wamevitenga kwa ajili ya mradi uliopo kwenye kata, tutakuwa tumeenda vizuri kuanzia rais, mbunge mpaka diwani. Kwa rai yangu kwenu, niwaombe sana, ili kutufanya Chama cha Mapinduzi na viongozi tulioko madarakani kwa sasa tuendelee kuwa wazuri na wasafi katika wananchi wetu, tutendeane haki, tutekeleze wajibu wetu, tufanye kwa wakati wetu. Hii itakuwa iko safi, nadhani hata waheshimiwa madiwani hamtagombana nao. Jambo la mwisho, majibu ya mheshimiwa diwani eneo husika yanatoka kwa mtumishi wa serikali kwa maana ya halmashauri. Naomba mpokee simu zao kwa wakati. Huenda mheshimiwa diwani amebanishwa sehemu, anaulizwa mradi huu wa zahanati hii lini mpango wake, anampigia labda mkurugenzi, anampigia labda afisa utumishi, anampigia labda DMO. Tafadhali pokea simu yake na utoe majibu thabiti na mazuri, ili awaambie wananchi kwa utekelezaji ambao wanategemea kuufanya. Mkifanya hivyo, kwa kweli tutaenda mambo vizuri sana sana sana. CCM oyee! Niwashukuru sana, niwashukuru sana ndugu wa mheshimiwa diwani, namshukuru sana mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri kwa kuendesha halmashauri vizuri. Halmashauri zingine zinakuomba, zinakulilia kwa sababu ulivyo kwanza mpenda maendeleo, huna sehemu ya kutaka rushwa, huna sehemu yoyote ya kujiwekea mafuta kwenye gari. Halmashauri zote zinakuhitaji wewe. Tunaomba endelea kututumikia sisi wananchi wa Tarime vijijini. Mungu akisaidia siku zingine, kwa sababu wewe ni Mtanzania, utaenda hata ugombee sehemu zingine utawasaidia. Lakini kwa sasa naomba utufanyie kazi ulioamua kutufanyia kazi, ili wanatarime vijijini tukae vizuri kama ulivyoamua katika uongozi wako wa 20 mpaka 25. Baada ya kusema hayo, nimshukuru Mwenyezi Mungu, niwatakie kazi njema halmashauri ya Tarime vijijini, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge Mwita Ngubaro Waitara na madiwani wote, pigeni kazi, tuko vizuri.